Karibu tena ndugu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu vya maombi. Yesu ni Bwana, tunaendelea vizuri. Mungu akubariki sana na Mungu akubariki kuendelea kutazama, kufuatilia na kuomba pamoja nasi. Dhumuni la video hizi ni ili wewe uwe mmoja wa washiriki wa maombi haya katika msimu wa maombi Januari 2023. Kila watu hutafuta namna yao ya kuanza mwaka. Wengine huanza mwaka kwa sherehe kubwa, wengine huanza mwaka kwa staili tofauti tofauti, lakini sisi tunauanza mwaka kwa kutafuta uso wa Mungu, kwa kufunga pamoja na kuomba. Kwa wale ambao wamepata neema ya kuomba pamoja sisi tangu siku ya kwanza, Mungu awabariki kabisa. Lakini hata wewe ambaye unaiangalia hii video sasa, leo ni siku yetu ya 18. Kwa hiyo ni zamu ya 18 tangu tumeanza siku ya kwanza. Na kama utapenda kufuatilia kwamba siku zingine tumeombea nini, una uwezo wa kufuatilia video hizi kwa nyakati au kwa vipindi vilivyopita online, viko vyote katika YouTube yetu ambayo ni ya Pastor Luckson kama inavyoandika hapo chini. Lakini tunaendelea vizuri na Yesu ni Bwana. Kwa hiyo kadi tunavyosonga mbele, unajua ni kama vile siku zinaenda zinakimbia haraka haraka, lakini una uwezo wa kusikiliza video hata mbili au tatu na ukajua kwamba tulikuwa tumeombea nini, na wewe ukafunga leo au ukafunga kesho, na maombi hayo pia ukayaombea. Leo nataka tuombe na tumwamini Mungu juu ya jambo moja ambalo namwamini Mungu kwamba akitusaidia mwaka huu kwetu utakuwa ni mwaka wa matunda. Tunachotafuta ni kuyaona mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Unajua maisha yako yana makusudi ya Mungu. Maisha yangu yana makusudi ya Mungu. Unaweza ukaishi katika dunia hii kwa kufanya mambo mengi sana, alafu kumbe haujafanya mapenzi ya Mungu. Kuna wakati fulani nilisoma kitabu kimoja kizuri sana, kiliandikwa na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa John, na aliandika kitabu anasema ni mema au mapenzi ya Mungu. Maanake kuna wakati unaweza ukatenda mema mengi lakini sio mapenzi ya Mungu. Lakini unapookoka, Mungu anachokihitaji kwenye maisha yako sio kutenda mema mengi, kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata kama kuna mambo mema unayatenda kwenye maisha yako, inabidi yawe chini ya kivuli cha mapenzi ya Mungu. Ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, hata kama utatenda mema maelfu, lakini ukikosea mapenzi ya Mungu utakuwa umekosea makusudi ya Mungu. Na Yesu anasema sio wote watakaosema Bwana Bwana wataingia, bali wale wayafanyayo mapenzi ya Mungu. Karibu sana ndugu mtazamaji, naitwa Mchungaji Luckson. Na leo tunataka tuombe kwa dakika fupi sana. Kuna roho moja ambayo sio nzuri na tunaendelea kuombea roho mbalimbali. Nafikiri kuanzia siku zijazo tutaanza kujifunza pia maombi mengine au tutajifunza pia masomo mengine na tutakuwa tunaendelea kuombea mambo mengine. Lakini kwa siku takribani 15 mpaka kufikia hapa tuko tunashughulikia roho tofauti tofauti ambazo hizi roho zimefanyika kuwa malango, zimefanyika kuwa vizuizi, zimefanyika kuwa kuta ili watu wasifike mbele. Na leo nataka nizungumzie roho ya ukawaida. Kuna kitu kinaitwa roho ya ukawaida. Yaani katika maisha yetu kuna baadhi ya watu hawajafanikiwa kufikia ndoto zao kwa sababu kila kitu wanaona ni kawaida. Yaani tunaishi kawaida sana. Unafanya kazi katika mazingira ya kawaida sana, mambo yako katika hali ya kawaida sana. Na mimi nikataka niongezee jambo wakati tunaomba kanisani, nikasema sio tu kawaida, lakini pia kuna hata ile hali ya kutokujali. Mtu anakuambia mimi anaitwa disminder, yani mtu hajali, yani yeye hajali, hajali, hajali. Lakini kutokujali kunaweza kukasababisha kupoteza fursa yako, kunaweza kukasababisha kupoteza watu ambao wangekusaidia kwenye maisha yako, kunaweza kukapoteza aina mbalimbali za kazi kwenye maisha yako, zinapoteza wachumba na vitu vya aina mbalimbali. Kutokujali au kuona kila jambo ni kawaida. Wako watu wa namna hii, wengine ni Wakristo kabisa, yani don't mind, I don't mind, I don't mind, na vitu vya namna hiyo. It's true because your life is none of my business, lakini unapokuwa na roho ya kuona kila jambo ni kawaida katika maisha yako, viwango vyako vya kuongezeka vinakuwa ni vidogo sana. Yuko mtu mmoja ambaye alipata bahati mbaya sana kwenye Biblia kipindi cha Elisha, na nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa pili mstari Wafalme wa pili sura ya 7 na mstari wa 2. Biblia inasema hivi: basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Yuko bwana mmoja kwenye Biblia Wakati kumetokea njaa kubwa sana Samaria, na Mungu alikuwa anataka kufungua mlango wa ajabu sana, muujiza wa ajabu sana ambao haujawahi kutokea katika nchi hiyo, na nchi ilikuwa inapitia kwenye mazingira magumu, njaa na visa vya aina mbalimbali. Wasomaji wa Biblia watakumbuka katika msimu huu wa njaa katika Samaria enzi hizo, watu wakaanza hata kula watoto wao na vitu vya aina mbalimbali, yani mambo ya ajabu yalitokea katika msimu huo. Lakini Mungu alikuwa anakwenda kufanya muujiza wa ajabu sana, ila kwa sababu kulikuwa na ndugu mmoja, maisha alikuwa anaona ni kawaida. Yaani yeye alikuwa anaona kuna mambo ambayo ni kana kwamba hayawezekani katika maisha yake. Na huu pia ni upungufu wa imani. Na kama utakumbuka kwamba vipindi vyetu vya maombi vinasisitiza sana maombi yako yawe na imani, kwa sababu imani ulionayo ndio ushahidi wa vitu vya uhalisia vitakavyotokea katika maisha yako. Imani siku zote sio uhalisia wa jambo. Unaposema ninaamini juu ya jambo fulani, sio uhalisia wa jambo hilo, lakini imani ndio inabeba ushahidi kwamba imani ulionayo ndio itavuta ule uhalisia. Kwa hiyo kuna siku Mungu anataka akuingize katika uhalisia wa kile unachokiamini. Na Mungu anasema kwamba kwa imani watu wenye haki ndio tunaishi, kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo imani inafanyika kuwa ni ushahidi. Kwa hiyo kuna mpendwa mmoja, kwa sababu alikuwa anaishi maisha ya kawaida, kashazoea njaa, kashazoea matatizo. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi ni sehemu ya maisha yangu, matatizo ni sehemu ya maisha yangu, shida ni sehemu ya maisha yangu, changamoto hizo unazoziona ni sehemu ya maisha yangu, mchungaji, wala haina shida, kwa sababu binadamu wote ndio hivyo. Analeta ile roho ya ukawaida. Watanzania wote ndio tulivyo jinsi tulivyo, Waafrika wote ndivyo tulivyo, Wanyakyusa wote ndivyo tulivyo, Wahaya wote ndivyo tulivyo, kwamba sisi ndivyo tulivyo. Unaleta ukawaida wa kabila lako, unaleta ukawaida wa nchi yako, unaleta ukawaida wa taifa lako. Sikiliza, kila mmoja wetu kuna jukumu na kuna furusha ambalo Mungu ameweka ndani yake, na ili Mungu aweze kufanya kazi na wewe ni mpaka kuna wakati fulani unajitofautisha na watu wengine. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako tofauti na mtu mwingine wa aina yote. Hata kama tutafanya kazi sawa, inawezekana sisi wote tukawa ni mameneja, inawezekana sisi wote tukawa ni wafanyabiashara, sisi wote ni manesi, tunahudumia hospitali moja, lakini wewe na uhakika jinsi nesi mmoja anavyohudumia na nesi mwingine ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Mungu ameweka vitu tofauti katika maisha yetu. Lakini kinachotufanya tusifikie malengo yetu ni pamoja na kuona maisha yetu ni kawaida kila siku. Yaani wewe jana na juzi na leo hakuna tofauti katika maisha yako. Lakini sio kweli. Kama idadi ya siku zinatofautiana kwenye maisha yako, hata miaka yako inatofautiana, mnasherehekea birthday kila wakati. Kuna vitu vinatakiwa vibadilike kwenye maisha yako. Na mwaka huu ni maombi yetu kwamba kupitia mfululizo wa maombi haya ya siku hizi 40, Mungu abadilishe maisha yako. Kuna vitu ambavyo ni vya kawaida aviondoe na alete vile visivyokuwa vya kawaida, akutofautishe katika jamii unayoishi, katika kazi unayoifanya, katika taaluma ulionayo, au popote pale ambako unatumika ni mtumishi wa Mungu. Mungu abadilishe, atoe ukawaida, roho ya ukawaida na kutokujali isiwe sehemu ya maisha yako. Na hilo ndilo ombi letu katika zamu yetu ya siku ya 18. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuatia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninashukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa ajabu. Umetuumba kwa jinsi ya ajabu, umetutofautisha na viumbe vingine vyote, ukaweka Bwana utofauti katika alama za maisha yetu ya kiroho, na kila mmoja ukampa kusudi ndani yake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kinyume na roho zote za ukawaida na kutokujali mambo, kutokuwa na mikakati na mbinu mpya. E Bwana Baba, ninaachilia roho ya kujitofautisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu msikilizaji na huyu mtazamaji anayetazama kipindi hiki pamoja na sisi wote ambao Mungu tupo kwenye mfungo na tupo kwenye season hii ya maombi, kwa jina la Yesu Kristo ukatupe kutofautishwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema na roho ya kutofautishwa hata kwako ndugu unanitazama, naachilia neema na roho ya kutofautishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama kuna karama, kama kuna huduma, kama kuna kitu kilikuwa kizuri ndani yako, Mungu akitambulishe mwaka huu na kikutofautishe na watu wengine kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kuamini, amen.